Jambo, jambo na karibu, karibu tena, karibu sana, karibu kwenye kuwa shene yetu Swa ABC Swahili. Umefurahia sana najua vile kwa kuwa umekwisha kujua hii shene ambayo iko inasaidia watu wenye wanasema Kiswahili lakini wako na matatizo ya kutokujua kusoma na kuandika, inawasaidia kuweza kusoma na kuandika vizuri Kiswahili. Na kwa kweli tuko tunapata maujumbe, watu wanatuandikia sana, wanatutumia mamesaje kuona gisi kwa kweli wanashukuru sana kwa ajili ya hii shene. Wamoja wanasema walikuwa na watoto nyumbani ambao hawajui kusoma Kiswahili na kuandika vizuri, lakini hii shene imewasaidia. Wengine wanasema walikuwa na wandugu yao mafamilia zao, majamaa ambao walikuwa na matatizo ya kusoma na kuandika Kiswahili, lakini sasa shene hii imewasaidia. Basi na wewe kama unajua kusoma na kuandika, umeona hii video, umevumbua hii shene, ni jambo ya mzuri na we usaidie benye bajue kusoma na kuandika mfamilia yako na nafasi unaishi kwa kuwapatia hizi mavideo, kujiabone na ukuwa unapata kila video, unawasaidia nao waweze kujifunza kusoma na kuandika. Asante. Leo tuko kwenye kuwa somo ingine ya mupya. Ni somo ambayo inafundisha namna gani ya kuchanga herufi M na herufi V. Nawaza hii ni herufi M, unaikumbuka tulishakaifundisha. Kama haujaonaka video ya hii herufi, tafuta ile video. Na hii ni herufi V, unaikumbuka tulishakaifundisha. Kama haujaonaka video ya herufi, tafuta ile video. Sababu hapa tuko mu video ya kufundisha kusoma na kuandika, video ya 43. Sasa unaona kama tulishakuwa mbali na masomo. Kama njo mwanzo unaanza kuona hizi video, tafuta pia mavideo ingine ambayo ilishafundisha kusoma na kuandika maherufi zingine zote zenye tumekwisha kufundisha. Sasa hapa hii herufi M na V ikichangiwa pamoja inaleta sauti gani? Inaleta sauti ya mve, mve, mve. M na V ikichangiwa pamoja inakuwa mve. Pima kusema mve, mve, mve. M na V. Sasa ikikuwa na A pamoja, M na V ikikuwa na A pamoja inakuwa mva, mva, mva. Hapana va, me, mva. Ikikuwa na E pamoja inakuwa mve, mve, mve. Maana kwa sababu kuna bana milomo ya chini mbele ya kuanza kutamka hii, kisha unafungula kinywa wakati unatamka hii. Mve, mve. Sasa hapa ikikuwa na i inakuwa mvi, mvi, mvi. Na ikikuwa na o inakuwa mvo, mvo, mvo. Ikikuwa na u inakuwa mvu, mvu, mvu. Maana hapa sasa ni mva, mve, mvi, mvo, mvu. Hapana va, ve, vi, vo, vu. Hapana, me iko mva, mve, mvi, mvo, mvu. Mva, mve, mvi, mvo, mvu. Simamisha video, upime kurudilia mara mingi mpaka uelewe mzuri namna gani me na ve ikichangiwa pamoja inaleta sauti ya mve. Hapa ni me na ve ya herufi kubwa, inaleta sauti ya mve. Ikikuwa na a inakuya mva, ikikuwa na e inakuya mve, ikikuwa na i inakuya mvi, ikikuwa na o inakuya mvo, ikikuwa na u inakuya mvu. Sasa simamisha video, ujizoeze kuiandika na ujizoeze kuisoma. Kama unasahau tena unarudisha video kusudi mpaka uelewe kuiandika mzuri na kuisoma mzuri. Tunakusubiri. Aksanti. Sawa, tunaendelea kwa kuwa umejikaza kujizoeza hayo. Tunaendelea sasa. Tunarudilia, twende na wewe pamoja. Me na v na a inakuya mva, mva. Me na v na e inakuya mve. Me na v na i inakuya mvi. Me na v na o inakuya mvo. Me na v na u inakuya mvu. Turudie tena pamoja, twende. Mva, mve, mvi, mvo na mvu. Turudie tena mara ya mwisho. Mva, mve, mvi, mvo na mvu. Mvu. Sawa. Sasa mfano ni hii tuliandika. Angalia hapa. Mvua hii ni mbaya sana. Mvuvi iko na imvi au iko na mvi. Unasikiaka imvi, imvi hivi ndio inaandikwaka. Imvi inaandikwaka hivi, mtu anaweza soma imvi au anasoma mvi, mvi, mvi. Sawa. Mvua hii ni mbaya sana. Mvuvi iko na mvi. Mvuvi iko na mvi. Sawa. Mvua vile ndio inaandikiwaka mvua, mvua inaandikiwaka vile. Mvua hii ni mbaya sana. Mvuvi iko na mvi. Unaona pale herufi zenye tunajifunza ni hii kuchanga ile pale. Na hii ingine naona tunaitia hapa na rouge, ni kukuonyesha nayo tulishafundisha video ambayo inafundisha ile mba. Kama huyo ile video pima kutafuta ayo. Na kisha hapa mvuvi tunaona hii kuchanga me na v na u, mvuvi iko na mvi, iko na mvi. Sasa hapa tulileta mifano mingine ya maneno mengine na changa me na v, sawa vile mvumo, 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 sawa vile mvivu, mvivu, sawa vile mvumilivu, mvumilivu. Wakati ingine mvumilivu akukuwake u hapa katikati ya me na v, inakuwa vile tu mimi nasomewa mvumilivu. Na hapa mvivu akukuwake u kati ya me na v, mimi nasomewa mvivu. Na hapa mvumo akukuwake u kati ya me na v, mimi nasomewa mvumo. Sasa ni vile me na v inasema inaleta sauti ya mve, na ikikuwa na a inakuwa mva, ikikuwa na e inakuwa mve, ikikuwa na i inakuwa mvi, ikikuwa na o inakuwa mvo, ikikuwa na u inakuwa mvu. Mva, mve, mvi, mvo, mvu. Mvua hii ni mbaya sana. Mvuvi iko na mvi. Mvumo, mvuvi, mvumilivu. Sawa. Asante sana, umekwisha kujifunza pia kuchanga me na v ambayo inakuwa sawa nguvu kidogo kuweza kuisoma. Sasa tunakuomba jikaza kurudilia, usiogope, utaijua tu. Jikaza kurudilia hii video, uirudilie, uichezeshe, uicheze, uicheze, uirudilie mpaka ujue kuandika vizuri kupapie yako ile herufi na kuweza kuisoma mzuri sana. Accent umefanya bien mzuri sana kuweza kufata hizi mavideo na kuweza kujiabone na kujulisha wengine hii chaîne Swabe Swahili na kuweza kuwapatia kwa mavideo. Asante, tukutane tena juma ingine kwenye kwa video ya Mungu.